الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. الحمد لله. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuko kwenye neema kubwa sana, tuko kwenye siku tukufu sana, siku ya Ijumaa ambayo ni Idi kwa Waislamu. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala siku kama hii anatoa fursa nyingi ya kutusamehe madhambi yetu. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aljumuatu ila aljumua, kwenye nyakati ambazo Allah subhanahu wa ta'ala huwa anasamehe madhambi ni Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine ikija inaporomosha yale madhambi. Neema kubwa ambayo tumewekewa kwenye siku tukufu kama hili ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwenye kuoga akajisafisha akaja msikitini mapema akawa ni mwenye kusikiza khutba akurubie na imamu, kwa kila stepu moja, nyayo yake moja, anaandikiwa ujra wa mwaka mzima wa kufunga na mwaka mzima wa qiyamul layl. Allah subhanahu wa ta'ala, malipo makubwa ya ajabu. Kwa sababu gani ndugu zangu? Allah ametupendea khairi. Ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umri wetu ni mdogo sana ukiangalia na umma wengine waliotangulia waliokuwa wakiishi mpaka miaka 1000. Sasa kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake siku kama hii ni ya Ijumaa akuandikie wewe kutoka kwako mpaka kufika msikitini, kila stepu moja, hadithi sahihi, kila stepu moja mwaka mzima wa kufunga na mwaka mzima wa qiyamul layl. Wewe ukifanya stepu 100 miaka 100, stepu 200 ni zaidi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akampata moja kwenye masahaba, alikuwa anataka kugura karibu na msikiti na alikuwa ni mbali na msikiti, akamwambia bakia hapo hapo, kila nyayo yako moja wewe huinuliwa daraja, kila ukienda ya pili usamehewa madhambi. Ni neema kubwa sana. Sasa alhamdulillah, Ijumaa ni siku ya khairi na baraka. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanyie yenye khairi na baraka insha Allah Ta'ala, atuzidishie siha na afya, atupe amani, atupe khairi fi dunya wal akhirah. Ayuha alahbabu fillah, jambo ambalo liko wazi kabisa, uwe ni Muislamu uwe si Muislamu, uwe unaamini Mungu yuko, uwe huamini hata kwamba Mungu yuko, jambo ambalo una hakika nalo ni kufa, kwamba utaondoka hapa duniani. Sote kwamba tutaondoka, hilo halina shaka hata kidogo kabisa. Hata ukamuuliza kijana mdogo, hata ambaye hamkubali Mwenyezi Mungu, anajua kuna siku mimi nitaondoka hapa duniani. Lakini muhimu ni muhimu kwamba wewe umri huyu mchache, nikiondoka vipi nitaendelea kupata malipo na thawabu zangu? Utaona wanadamu tunavyofanya kazi hapa duniani kwenye kampuni na mengine, mtu atafanya ama serikali inalazimisha mtu alipe pension. Ukiwa huko kwenye utu uzima hujiwezi, huwezi kupata kazi, uwe zile pension ndizo zinakusaidia. Pension ya kusaidia siku utaondoka hapa duniani, ndugu zangu, ni amali. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Chochote chochote, khairi yoyote, si pesa tu peke yake, khairi yoyote utakayokutanguliza utakuja kukutana nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa muhimu insha Allah ta'ala, ya alahbabu fillah, ni kwamba mimi na hakika nitaondoka, na ya ajabu ni mwanadamu hujipa hope mara nyingi, wengi mtu unajipa hope kwamba Anayokufa ni mzee. Ukisikia hata amekufa ni barobaro kijana, husikia hata kushtuka mara mbili. Lakini mdogo hufa, mzee hufa, mwenye maradhi hufa, tajiri hufa, maskini hufa. Uwe tayari utakufa, huko tayari. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Wakati ukishafika wewe ulipo, kazi yako hujakamilisha, utakwenda hivyo hivyo. Hasa muhimu ayu alahbabu fillah ni kwamba mimi nikiondoka nihakikishe kuna a'mal ambazo zitaniletea mema kwenye kaburi langu. Alhamdulillah, dini yetu ni dini ya khairi, ni dini ya taa. Tumeamrishwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya mema, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuonyesha kwamba wewe kufa kwako haya mema hukatika kabisa, lakini ametutolea njia nyingine. Akaambia, idha mata ibnu adam inqata amaluhu, kuna malaika raqib na atid wanaandika kila kitu. Ukitemka, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid wa inna alaykum lahafidhina kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, wanajua kila kitu hawa malaika wanakuandikia kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu mwanadamu akija mwisho wa umri wake, roho mara moja ikishamtoka, hawa malaika hicho kitabu sasa wanakifunga, inqata amaluhu. Lakini ametupa njia ya kuendeza kwamba mimi niendelee kupata zile amali zangu mzuri lokuwa nikizifanya hapa duniani. Illa min thalathin, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema illa kwa mambo matatu haya, ukibahatika kwamba unayo haya matatu yote matatu, kuwa nao unaobahatika kuwa na yote matatu, kuna mwenye kuwa na moja peke yake, kuna wenye mawili, usikosekane moja kwenye hizi. Na kila mtu tajiri, maskini, yoyote huweza. Inqata amaluhu illa min thalathi, nasema sadaqatin jariya, sadaqa ambayo inaendelea, manufaa yake yanaendelea kupatikana. Sadaka kuna sampuli mbili, ukampa mtu wewe chakula, amekula ashamaliza, ile sadaka imeisha. Umempa nguo akazivaa zikamalizika, imemalizika. Lakini mtu aliyotujengea mfano msikiti kama huyu mpaka miaka 1000, miaka 10,000, miaka 20,000 ni sadaka jaria. Yeye mwenyewe alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amrahamu, yuko kaburini kwake, lakini wewe na mimi na mwingine twanufaika, twamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna anakwenda chooni kujisaidia, kuna wanaotawadhi, kuna anaoingia itikafu, Qur'ani, kila unachokifanya mwenyewe hupata. Hasa sadaqatin jaria. Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa ametufundisha sadaka jaria. Kuna nyingi, kuna hospitali, kuna nyumba za mayatima, kuna mtu kwa msikiti, jambo lolote lenye khairi ambayo thawabu zake, hata kwamba wewe umechukua mti ukawa umeulima mti ukaweka mti ukawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mpaka kindege, mpaka chungu, mpaka kitu chochote kitakachokukaa kula, pumzika kwenye upepo wake, zote utapata thawabu. Yoyote anaweza tu kuchukua mti mdogo hivyo katia, mara huyu mti unaoona hapo utaona 20, 30, 100 amewekwa na watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unaendelea kupata thawabu zake. Asu sadaqatin jariya ni muhimu sana ya alahbabu fillah, kwa sababu ukishaondoka hapa ndugu yangu, kwa ikiwa huna haya matatu, ya kwanza alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam sadaqatin jariya, ya pili au ilmin yuntafa'u bihi, ama amefundisha elimu, leo watu wananufaika. Mimi niliosimama mbele zenu, kuna walimu walionianzia alif b. Kuna siku nilikuwa alif alif b, sijui A B C D. Kuna mtu wewe pilot unayodai pilot akili kila kitu, wewe engineer, kuna siku A B C D ulikuwa hata huzijui, umeanzishwa na mtu. Sasa huyo sasa hivi mimi nikisimama kutoa haya mawaidha yaenda thawabu zake mashaka zangu na mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au ilmin yuntafa'u bihi, ukafundisha madarasa, ukajenga madarasa, ukasaidia walimu, ikapatikana elimu, elimu ile inanufaisha watu, unaendelea kupata na utapata. Mtume sallallahu alaihi wasallam Akasema au waladin salihin yad'u lahu, au umezaa mtoto. Hakusema ta waladin ama aulad, watoto tu, wengi wanayo, na wengi mara nyingine wale watoto wanakuwa ni sababu ya kwenda motoni, waliyadhu billah. Waladin salihin, mtoto mwema. Mtoto mwema hawi mwema mpaka uwe umempa malezi mazuri. Malezi mema ndiyo nawe utavuna. Ndio unaambiwa alhamdulillah, ukioa tia nia, mimi nia yangu hii ni insha Allah ni umma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuifanya kubwa, ni namna kujihifadhi mimi na machafu, ni namna mimi nikiondoka duniani, extension of my life. Utaendelea kupata thawabu kwa wale watoto wako watakayo kuyafanya ya khairi. Ikiwa umeyafundisha khairi utaendelea kupata, na ikiwa shari pia, na shari pia nayo utapata malipo mabaya, waliyadhu billah. Hasa ya alahbabu fillah, watu tunavyoishi, tulisema kila mmoja ataondoka. Kwenye safari yetu ya kuondoka watu hugawanyika. Unaambiwa kuna moja akiondoka huondoka na mema yake na maovu yake. Yeye amekufa sasa alikuwa akienda msikitini akiswali, alikuwa akifanya kusonga Qur'ani yake kidogo, akitoa sadaka yake kidogo, amekufa, hana mwenye kumfanyia tena. Yale mema yake yamekufa nayo, yale yale yatastop pale pale. Na maovu yake alikuwa akienda hapa kidogo, akimzungumza huyu kidogo, akimtukana huyu kidogo, yashamalizika sasa. Yeye amekwenda kaburini na ameingia na mema yake na maovu yake. Huyo hajambo. Kuna mwingine akiondoka hapa duniani, unaambiwa mema yake hufa. Alikuwa akiswali, akifunga, akifanya, akitoa sadaka yake kidogo, lakini sasa haswali tena, hayuko tena yeye, kitabu chake kimefungwa, lakini kuna machafu ameeneza, kuna baa ameifungua, kuna mabaya fulani ameyafundisha, ataendelea kuchota kwenye kaburi lake. Mema yamemalizika yake, sasa ataendelea. Ndio kwenye sura Yasin Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, sisi ndio huhaisha waliokufa, kuna siku tutaondoka mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa naktubu ma qaddamu, chochote tunachotanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kinaandikwa. Ndio akasema Allah subhanahu wa ta'ala, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Jambo likawa toto ndogo kiasi gani, jicho hata lisione, ikiwa la kheri utakuja kulipata, ikiwa ni la shari pia utakuja kukutana nalo. Hasa ni muhimu sana ayu alahbabu fillah, tunapoondoka maovu yako ukiwa umeondoka, afadhali yule wa kwanza ondoka na mazuri yako na mabaya yako yaishi. Lakini ukiondoka hayo mazuri yamekwenda, huna tena kufanya, mabaya unaendelea kuchota, waliyadhu billah, yatakuja kula yale mazuri yako, mazuri yatalika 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 mpaka utakuwa uko kwenye negative. Ni hatari. Na mtu hufikiria kwamba ni vipi, wallahi meseji moja tu mbaya ukaieneza. Leo tumefika mtu message dakika moja tumeipata hivi, ikawa ni mbaya, inaenea inaenda inaenda inaenda, wewe utaendelea kuchota na kuchota na kuchota. Adalu ala alkhairi kafailihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kumwonyesha mtu njia ya khairi hupata thawabu kama zile zile, na ukimwonyesha mtu njia ya shari, njia mbaya, nawe utaendelea kupata vile vile, waliyadhu billah. Hasa huyu wa pili amekufa, mema yake yamekufa, lakini maovu yake yako, machafu yake aliyofundisha watu bado yako. Ndio utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watoto wawili wa Nabiyullahi Adam, Qabil na Habil. Qabil alimuua ndugu yake Habil, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu huwa anapata fungu ya yoyote duniani atakayekuuawa, kwa sababu hiyo sunna ya kuua ni yeye ameanza. Yoyote Amerika auawe mtu, Kanada, Kibokoni, wapi auawe mtu, huyo Qabil qatil huyo alioua, naye atapata fungu lake. Sasa mimi na wewe Tutahadhari sana ndugu zangu, kuna siku tutaondoka hapa duniani. Hakikisha afadhali uondoke salama, mema yako na maovu yako nenda nayo khalas, lakini usiwe huyu wa pili, mema yamekufa lakini maovu yanaendelea, waliyadhu billah. Grupu ya tatu kwenye kuondoka safari hii ya duniani ni kuna huyu ndiyo mzuri zaidi, yeye maovu yake yamemalizika, ameshakufa, hana tena kufanya kumsengenya, kumtukana, kumfanya, na ameombewa radhi hapa, kila moja msamehe, maovu yake insha Allah taala yamekufa, lakini mazuri yake yako hai, mazuri yake yako hai, amejenga, amefanya khairati. Leo baada ya miaka 100, 200, 300 ndio unaambiwa, wanazuoni wanasema adhikru lilinsani umrun thani, kule utajo mema kwa mwanadamu ni umri wa pili. Sasa wanazuoni wanatuambia umri kuna sampuli mbili, kuna huyo umri uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala mdogo, mwenye kufa kwa 30, mwenye kufa 40, 50, 60, ni kidogo wanafika mpaka 100. Sasa lakini kule utajo mema, nimetoa hapa mfano tena, baada miaka 1000 msikiti ukuweko mwenyewe kama hapa, si tunasema msikiti mnaenda wapi? TSS, mwenyewe ni Tahir Sheikh Said, sio? Baada miaka 1000 waenda wapi? TSS. Kuna kijana atazaliwa atakufa, mwingine atakufa, lakini yule aliyofanya mema na mazuri jina lake bado liko. Sasa ni muhimu mimi na wewe tutaondoka, ndugu zangu. Kwenye kuondoka hakikisha huyu ndiyo mtu kwenye watu sampuli tatu, mema yake na maovu hufa, afadhali huyo. Wa pili yeye hufa, mema hufa, lakini maovu yake machafu yake yako. Watatu ndiyo uombe Allah subhanahu wa ta'ala kupe taufiki ufanye wewe ukifa maovu yako yamemalizika, lakini mema yako yanaendelea kupanda na kupanda na utazidi kupanda daraja. Ni muhimu sana ayuha alahbabu fillah. Hasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, idha mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min thalathin, illa moja kwenye mambo matatu. Sadaqatin jariya, sadaqa jariya ni muhimu sana, na unapotoa na jambo lolote kutakabaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala lazima liwe na ikhlas, wafanya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wangapi watakuwa wanafanya na kile alokifanya ni sababu ya kumpeleka peponi, lakini likitampeleka motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wenye kuhisabiwa wa kwanza kabisa na kupelekwa motoni, alitoa mfano, alisema ni watu sampuli tatu. Kuna moja Allah subhanahu wa ta'ala amemkundulia akampa mali, Allah subhanahu wa ta'ala akimsimamisha mbele yake atamkumbusha, nimekupa neema hii na hii na hii ya mali, umefanyia nini? Nimejenga msikiti, nimefanya haya, nimefanya khairati hizi na zile. Allah subhanahu wa ta'ala atambia, ni mrongo wewe, umefanya watu wakuseme, umefanya watu wakusifu, wamekusifu, malipo yako ni kwao, mchukueni mtupeni motoni, waliyadhu billah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu wa kwanza kabisa wenye kuhukumiwa ni gurupu hizi tatu. Wa kwanza ni aliyopewa mali na Allah subhanahu wa ta'ala, jambo alilofanya ni la kufurahisha, amejenga msikiti, akafanya mazuri, akafanya, lakini ikhlasi haikupatikana. Na ikhlasi unaambiwa ndiyo roho ya ile sadaka. Mwanadamu ikiwa hana roho he means nothing, lakini ikiwa ana roho na ikhlasi, ndio unaambiwa kila amali tunazozifanya ni zero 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 zero. Zikiwa nyingi, ikhlasi ikija inaweka moja hapo, 0 6 ukipata wewe 0 0, lakini ukishawekewa moja ishakuwa milioni 1. Zero zikiongezeka ongezeka, ukishawekewa mbili tena ishakuwa milioni 2 na zaidi. Sasa unaambiwa ikhlasi ni muhimu sana, tunavyofanya ni muhimu sana. Sadaqatin jariya, ukifanya sadaqa fanya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, si kwamba kuonyesha watu ni mimi, na hakikisha umerekodi, umeandika, umeeleza, umefanya. Ni hatari ndugu yangu, amali ni mzuri sana, lakini itakuwa mara nyingine kukukosesha wewe ikhlasi, Shetani jambo la kwanza kabisa ufanya ni kukataza kufanya ile amali. Usifanye, ngoja kidogo, we mwenyewe una matatizo, una hivi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema ash-shaytanu ya'idukum al-faqr, kutishia we mwenyewe kwa shida fulani, una loni fulani, maliza haya, maliza yale. Ukiwa umefanya umemshinda, anakuingilia kwenye njia ya kuharibu ile sadaka uliyofanya, kwa njia ya kuharibu ikhlasi yako. Onyesha, fanya, tangaza kila kitu. Wanazuoni wanasema mazuri yako ficha kama vile unaficha maovu yako, ndio utapata salama. Ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni mtu Allah subhanahu wa ta'ala amemkundulia, amempa Qur'ani, amempa elimu, akawa amefanya, akasomesha yote, akawa ataletwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe tumekupa, tumekukundulia, tumekupa elimu, umefanya nini? Ya Allah, nimefanya, nimesomesha, nime nini? Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia kadhabtu, umezungumza urongo. Wewe ulitaka kusifiwa, upitishwe mbele, shekhe mashaallah, shekhe hivi na hivi, nia yako ilikuwa ni hivyo kutoka mwanzo kabisa, ni mrongo, chukue na mtupeni motoni, waliyadhu billah. Amali ni mzuri, kufundisha na nini, lakini imekosa ikhlas, imekuwa ni sababu ya kupelekwa motoni. Na mwingine watatu, amali ni mzuri, ni ya watu wa peponi, lakini atakuwa anapelekwa motoni, waliyadhu billah. Ni mtu aliyokwenda kwenye vita akapigana mpaka akauawa. Allah subhanahu wa ta'ala atamleta kumuuliza, nimekupa taufiki, umekwenda ukafanya, ni vipi? Nimekwenda sababu kwamba wewe kwa ajili ya dini yako, la ilaha illa Allah imeinuka juu. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, mrongo wewe, ulikwenda alikuwa watu waseme kwamba fulani ni shujaa, fulani alikwenda hivi na hivi, akasema mchukueni na mpelekeni motoni, waliyadhu billah. Sasa ni muhimu sana tunapofanya, ndugu zangu, tufanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lingine, au waladin salihin yad'u lahu, mtoto mwema. Mtoto mwema Allah subhanahu wa ta'ala akikupa ni extension ya maisha yako, ni neema kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala, kuna wengine huwapa moja, wawili mpaka 10, lakini ni masulia, utakuja kuulizwa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Si watoto tukuwa nao, watoto wanakuwa sababu ya kupeleka peponi na sababu pia kwenda motoni, ikiwa mtoto anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, yafanya machafu na mengine, ni hatari sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu mtoto kuwa mzazi wake ni kwamba huyo mzazi akifa yuko kaburini, atakuona kwamba daraja yake yainuka, ikiinuka, ikiinuka, amepata daraja kubwa sana, mpaka atamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna ar-rajula laturfa'u darajatahu fil janna, huinuliwa daraja yake, ikainuliwa, ikainuliwa daraja yake peponi. Akasema fayaqulu anna hadha, nimepata wapi mimi hii daraja kubwa sana, nimepata wapi mimi ya Allah? Anasema fayuqalu bistighfari waladika lak, kwa mtoto wako kukuombea mema, kukuombea msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nasioni wanasema kwamba sadaka unayomfanyia mzazi wako, unayofanyia, unayotoa, inamfika moja kwa moja. Ni muhimu sana, hata ukamfanyia umra, ukatoa sadaka, umejenga msikiti, umejenga, usoma Qur'ani, sema ya Allah fikishie na mzazi wangu, ya Allah, ya Allah. Daraja hupanda akipanda mpaka mwenyewe hushangaa. Sasa ni muhimu wewe. Ndio sahaba alikuja akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, baada kufa kwake mzazi wangu nahitajika bado niwe bar, niwe nimtende mema mzazi wangu? Ambaye naam, lazima. Hata akaondoka mzazi wako duniani, hakikisha wale familia zao, rafiki zao watendee wema, na mzazi wako hasa amali zake zishafungika, ni muhimu ukawa unainua mikono unamuombea Allah subhanahu wa ta'ala kwamba rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, vile walivyonilea mimi nikiwa mdogo, sina chochote, sijiwezi, ya Allah na waonyeshe rahma. Allah subhanahu wa ta'ala ghafurur rahim, Allah subhanahu wa ta'ala warehemu. Hasa ya alahbabu fillah, kwenye safari yetu tukiondoka hapa duniani tuhakikishe Imma tulisema sadaqatin jariya, sadaqa continuous charity, umefanya watu wanaendelea kunufaika na ile sadaqa, umri wako utaendelea, umri wako baada ya miaka 500, sadaqatin jariya, ilmin yuntafa'u bihi. Tuko hapa wengi hufuata madhhab ya al-Imam Shafi'i, amekufa miaka mia ngapi amekufa, lakini thawabu ilmu aliyotoa ay watu hunufaika. Al-Imam An-Nawawi, Riyadu Salihin, Arba'in An-Nawawi na zingine zingine, ukiona alikuwa ni kijana mdogo miaka 45 kabla akiondoka duniani, lakini amewacha elimu watu wananufaika nayo. Leo yeye hata yuko kaburini kwake daraja huinuka ikainuka ikainuka. Leo wanazuoni wangapi watu wacha kazi zao hufanya wakisomesha, na alhamdulillah huwa elimu ile inanufaisha watu, inanufaisha watu, na yeye mwenye kunufaika zaidi ni yule aliyofundisha. Ni muhimu sana mali kwenye sadaka ya alahbabu fillah ni muhimu sana kutanguliza. Waambiwa yule Allahu subhanahu wa ta'ala aliyomwafikia kuwa na uwezo wa kuona kufanya hiyo sadaka jaria, shukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi matajiri wangapi wanakuwa na mabilionea, akiondoka kwamba yeye hana jambo lolote amelitanguliza mbele, yote ni hapa tu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yaqulu ibnu adama mali mali, mali yangu mimi, mali yangu, hukimbizana kwa halali kwa haramu, kuyakimbilia yale mali na kila kitu, lakini anatuambia mali yako ya kweli ukitaka kuyajua ni matatu. Hal laka min malika illa ma akalta fa afnait, ni yale utakayokula leo. Breakfast uliyokula umeila khalas, lunch ukila ni mpaka mwisho wa riziki zako, riziki zako zishamalizika khalas. Hal laka min malika illa ma akalta fa afnait au labista fa ablait, ama hizi nguo unazozivaa ni mali yako, vaa na kila kitu, lakini kuna siku ndugu yangu, hii ni kanzu ulioivaa wewe utakuja kuvuliwa na watu wengine. Hayo miguu uliyokuja nayo msikitini utakuja kuletwa na watu wengine. Saa hii ulioivaa utafunguliwa na watu wengine. Hasa wa Mtume wa sallam anasema au labista fa ablait, mali yako ya kweli ni yale uliyoyala na yale umevaa ukayatumia, au tasaddaqta fa amdait, ama umetoa sadaka ukayatanguliza. Mimi na hoteli fulani, mimi na kampuni fulani, within the next one hour yaweza kuwa si yako. The next one hour tu yaweza kuwa si yako. Jambo la kwanza kabisa unalolipoteza kabisa mwanzo kabisa ni jina lako. Mleteni maiti, si wewe jina lako ni Muhammad na kila mmoja yajua. Mleteni maiti asaliwe. Maiti atasaliwa lini? Maiti atazikwa lini? Si jina la mtume analo? Kwa nini tusilitumie lile jina? Lakini jambo la kwanza kabisa ndugu yangu linalokuacha ni jina lako. Lingine yale mali pia polepole pole, zile nyumba, lakini ulokitanguliza mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, hutosikia kwamba msikiti fulani waenda kurithiwa, tunaenda kugawanya. Mzee amewacha nyumba 10 lakini amewacha msikiti, zile zimekwenda, lakini hutosikia kwamba msikiti fulani unakwenda kurithiwa ama madrasa fulani inakwenda kurithiwa. Sasa muhimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mali yako ya kweli ni haya matatu: kile unachokula, kile unachokivaa na kile unachotanguliza. Chochote kilioko behind you si chako ndugu yangu, you are a keeper. Wewe ni kuziangalia tu. Ukishaondoka jina la mtu mwingine, ukishaondoka mpaka pale pale watoto. Saidina Ali alikwenda kaburini, akawa kusalimia wenye kaburini, akawaambia hebu nijibuni na mimi, vipi hali yenu? Akajua hakika kwamba hawatozungumza, akaambia wacha niwaambie mimi, hali ya kweli ni kwamba nyinyi mlioko hapa, kule nyumbani mali yenu yashagawanywa, na ni neema mali yakigawanywa. Lakini shida tuliopata leo duniani, mali ndio hugawanya watu. Mali amewacha huyu azungumzi na yule, yule mtafuta huyu, huyu na huyu, akamwambia mali yenu yashagawanywa, mke wako ashaolewa, watoto wako wanamwita mtu mwingine baba, nyumba yako anaishi mtu mwingine, Na hapo ulioko hapo wewe watamani kufanya ibada hata kidogo, sajida moja tu waitamani, hutoweza kuipata. Sasa ni muhimu sana ayu alahbabu fillah kwenye kufanya ibada. Ayu alahbabu fillah, tunakuja duniani, unaambiwa mtu aliyobahatika sana ni mtu akija duniani anakuja akilia, waladatka ummuka bakia. Wewe ukizaliwa kabisa, mtoto akizaliwa jambo la kwanza hulia. Wannasu haulaka yadhakuna surura, lakini watu wote walioko hapo kila mmoja furahi, baba alhamdulillah wa kiume fulani mashaallah pata salama, kila mmoja ucheka. Fa'amal liyawmin an takuna idha bakau fi yawmi mautika dhahikan masrura. Fanya ibada, fanya a'mal, fanya khairati. Kuna siku utaondoka wewe, wawache wao walie, wewe cheka. Akija malaika, Allah subhanahu wa ta'ala anamtumiliza malaika waje wakutembelee, waambiwe innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika. Pale unapokufa ndugu yangu, malaika wakuteremkie na maneno muhimu, akwambie jambo la kwanza, alla takhafu, siogope chochote. Unapokwenda kule kaburi, giza, mengine yote, alla takhafu. La pili, wala tahzanu, haya utakayokuyawacha nyuma, watoto na kila kitu, mali yako, kila kitu yatahifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, chukua bishara kamili ile pepo, toa sadaka tutakuwa pepo, jenga msikiti tutakupa pepo, swali tahajjud tutakupa pepo. Abshiru, leo tunakubashiria pepo sisi kabla hujaondoka hapa duniani. Walivyobashiriwa wale masahaba, insha Allah na wewe utabashiriwa pepo hapa duniani kabla kuondoka. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, malaika wakwambie nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, tuko na wewe, usiogope chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aonyeshwe mema yote aliyofanya na aonyeshwe alipoandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala mazuri. Malaika hao hao waambie ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, umeridhikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, ingia kwenye waja wangu wema, ingia, umeandaliwa pepo, umekuja hapa ni mtihani muda kidogo, umefaulu. Allah subhanahu wa ta'ala asema faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Malaika ukiambia hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu mtu alionyeshwa mema yote hapa, sasa huwa moja kwa moja akasema qaddimuni qaddimuni, nikimbizeni, nipelekeni kwenye kaburi langu haraka niweze kupata hizo khairati. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ukawa ni mkorofi, umefanya maovu yote, malaika wakija wanakuja kwa hali mbovu, roho yako ikutoke vibaya, na alafu uonyeshwe maovu yote na uonyeshwe yanayokungojea, ulie ya laitaha aina tadhhabuna biha, wanipeleka wapi? Ndio ndugu zangu, msione tukienda kaburini kuzika tunaona makaburi yale. Mtume sallallahu alaihi wasallam yagawanya mahali pawili, imma rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufari niran, wal iyadhu billah. Ni kwenye amali tunazozifanya hapa. Asa ya ahbabu fillah, kuondoka hapa duniani tutaondoka bila shaka. Sasa muhimu ndugu yangu ujiulize, kuna jambo gani nimelitanguliza mbele, mimi nikishaingia kaburini kwangu amali zangu zitaendelea. Ukamfundisha hata mtoto suratul Fatiha kila kwenye sala akiswali kwa siku rakaa 17, hizi swala tano rakaa 17, kila akiswali wewe endelea kupata, kila akiswali na yeye akafundisha waendelea kupata. Imagine ikiwa amemfundisha suratul Fatiha, yule mwalimu aliyomfundisha mpaka akamaliza Qur'ani, naye akawa ni mwalimu na mwingine akawa. Inshallah tufanye mambo tukiondoka hapa duniani, inshallah taala tuna mazuri to look forward. Tumewacha watoto wema wa kutuombea, umri wetu umeextendiwa na mtoto na yeye amefundisha wake na wamefundisha wake, tunazidi kupata. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala shida, matatizo, Yaliyoko dunia mzima inshallah taala, na hasa kwa Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala tutatulie, Allah subhanahu wa ta'ala tuzidishie amani inshallah taala. Kila mwenye haja yake Allah subhanahu wa ta'ala yamuona. Allah subhanahu wa ta'ala tufanyizie sahali mambo yetu inshallah taala. Waliokufa wazee wetu inshallah taala, Allah subhanahu wa ta'ala awafanyie kaburi zao radat min riyadil janna, na wagonjwa maspitali na waliotuwasia kuombea dua walioko hapa na majumbani, Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaan ajilan ghaira ajil, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.